Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, wiki hii tumetangaza zawadi kutoka LaLiga na tulitoa swali letu katika peji zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, Twitter na Facebook, na swali letu lilibezi katika mchezo wa Real Madrid dhidi ya Barcelona ElClasico ambayo imepigwa hivi majuzi na matokeo kuwa ni 2-1, Real Madrid wakibuka na ushindi huo mnono magoli 2-1 dhidi ya Barcelona. Na katika ElClasico hiyo tuliuliza swali na swali hilo tukaahidi tutatoa jezi kwa washindi ambao watafanikiwa kwa namna moja ama nyingine kupata swali hilo. Na mbele yangu hapa ni washindi ambao wameshinda jezi hizo kutoka LaLiga, na tunaye mwakilishi wa LaLiga Mr. Alvaro Paya ambaye yeye mwenyewe atatia neno hapo baadaye baadaye wakati akiwakabidhi washindi wetu jezi. Lakini hao waliokuwepo mbele wetu, mmoja ni Hassan Yahaya ambaye yeye ni mshindi anatoka mkoa wa Simiyu. Kwa hapa hayupo, lakini anawakilishwa na Richard Mkereti, huyu hapa ni kutoka Simiyu. Na mshindi wetu wa pili anatokea Kenya, yeye anaitwa Hemedi Salim, lakini hii leo anawakilishwa na Jumanne Mwalimu, huyu hapa ni mwakilishi wa Hemed Simiyu kutokea Kenya. Unaweza ukashangaa mtu anatoka Kenya anaweza kubahatisha swali na jibu na akafanikiwa kupata kile ambacho tumemwahidi, na kwa namna moja ama nyingine tukahakikisha kinamfikia mhusika, na ndio maana hivi sasa Hemedi Salim kutoka Kenya akaamua kumtuma mjumbe kuja kumchukulia jezi hiyo. Kama unavyofahamu, mjumbe wa Wawi na jezi kutoka LaLiga sio kitu kidogo, sio sawa na jezi kwenda kuinunua mitaa pale ya Kariakoo. Na kama nilivyokujuza tunaye mwakilishi kutoka LaLiga Mr. Alvaro Paya ambaye naye wakati akikabidhi jezi hizo atatia neno. Lakini usisahau tu kusubscribe mitandao yetu ya kijamii YouTube, lakini kutu follow up katika Instagram, Twitter na Facebook, na huwa tutakuwa na desturi ya kuuliza maswali kuhusiana na michezo mbalimbali ya LaLiga. Basi ukiona swali linalohusiana na michezo ya LaLiga usisite kujibu, huenda ikawa ni zamu yako. Jina langu ni Hamza Fumo.
Yeah, so cha kwanza namshukuru sana Mungu mpaka kufika hapa. Nawashukuru sana Bongo5 kutupatia zawadi. Pia nawashukuru wote ndugu ambao wanashiriki mchezo huu kwa ujumla. Nawashukuru sana LaLiga kwa nafasi hii wanaotupatia.
Mimi ni mshabiki wa Barcelona ya Spain. Nashukuru sana Bongo5 pamoja na kushirikiana na LaLiga kunipatia jezi ya timu yangu pendwa ya Barcelona.
Kwa sasa tunamkabidhi Mr. Alvaro Paya kama nilivyokujuza hapo awali, mwakilishi wa LaLiga ambaye labda pengine atakuwa na lolote la kusema kuhusiana na tukio hili. Mr. Alvaro Paya, just welcome.
Asante sana for this karibu, Hamza. It's always a pleasure to represent LaLiga at this media group, Bongo5. So I was saying so many times, I think Bongo5 is doing such a wonderful job in every aspect, in every topic. From our side, of course, we are more concerned about football, and we thought that it was such a wonderful opportunity, a moment to cooperate with Bongo5 in order to raffle one jersey from Barcelona, one jersey from Madrid, in regards with ElClasico. As you know, the battle between both clubs, it was for Real Madrid to one for the home team in this case, playing at Alfredo Di Stefano, not Santiago Bernabeu, Alfredo Di Stefano. Okay. And yes, from our side, it's also a pleasure to be here as at the Bongo5, and we're very happy that these two guys, the two winners of the raffle, because they were the ones that they were like right answering the scores of the game and also the total score at 2-1 for Real Madrid. And of course, as LaLiga concerns here in Tanzania, this is another opportunity for us to keep making people happy with these jerseys, official jerseys coming from Spain, not from Kariakoo. Okay, and yeah, everything has been perfect, and of course, LaLiga ball will also remain here in Bongo5.